Yaani mimi tangia nimeenda kwa yule dada nimechanganyikiwa hapa.
Yuko njema.
Nimechanganyikiwa. We, kuko vizuri, usiombe. Kwanza hiyo parking yenyewe ilivyoshiba. Yaani mwenyewe unachanganyikiwa. Tena yuko vizuri, hela ipo.
Hapa vipi?
Hapo safi. Yaani hapo afisa kusha.
Umeona tai nini afu kwenye gari kuna miwani na tupia kidogo.
Yaani hapo akatai. Sasa sikia nikwambie.
Lakini nakwambia yuko vizuri huyu mtu.
Kwa vizuri hilo swala niachie mimi, mimi nishaenda nimeangalia mazingira. Yaani yule dada kwanza hana njaa. Unaelewa? Yaani hana njaa. Yaani kwako ungefika wewe ungechanganyikiwa. Kuko vizuri, yani kama kigorofa kimoja hivi.
Acha bwana. Acha bwana.
Parking imejaa. Yaani iko fresh.
Acha bwana.
Ila sasa sikia nikwambie, huko tunapoenda huko. Mimi ninachokiona hapa sasa hizi, tumpigie simu yule dada. Tukutane naye leo leo, yani haina kulaza wala nini. Yaani wakati hapa mambo bado yako ya moto, kwa sababu hata leo nilikuwa naongea naye, yani ana shauku ile ya kusaidiwa vibaya mno.
Tunakutana naye wapi?
Ndio tuanze sasa hivi kukutana naye. Sehemu yote tu nzuri nzuri.
Hoteli kubwa labda
Hoteli kubwa, afu na sisi tuna misala misala hii hapana. Tutafute tu sehemu ambayo iko nzuri tu, ambayo ina makelele, imekaa vizuri, yenye hadhi.
wapi?
Maeneo ya karibu karibu tu na kwake.
Tukienda mitaa Kinondoni, nini Break Point.
Break point ya Kinondoni, ile safi.
Pazuri pale Break Point Kinondoni. Hey. Break Point pako fresh.
Pale pazuri sana pale. Lakini sasa ukumbuke kitu kimoja.
Sawa.
Pale tukifika tukiongea naye, ukiondoka tu, sio ndo uende tena ukapige misele yako. Wahi nyumbani, badilisha nguo, nenda maskani. Yaani uwe kama yule jamaa kule polisi alivyotoka vile.
Ah, ni wewe sawa.
Yaani kwamba mimi nikitoka naye pale namwambia twende tukamsalimie mume wangu, afu mume wangu atatusaidia pia kuongeza nguvu kwa pacha yake. Sio unakuja huko wewe tena ndo unaanza kuvaa nguo.
Ah, okay.
Wow.
Kwa hiyo mimi pale nitakuacha alafu mimi naondoka.
Lazima uniache mimi pale, ndio namseti vizuri. Utaendelea kuzugazuga naye pale nini? Wewe unarudi nyumbani kuna badilisha afu ni text, niko sehemu fulani mimi nakuja.
Twende.
Umeelewa? Kwa watu wenzetu.
Yaani hiyo haijachelewa. Na kitu kingine cha kuchukua?
Afadhali nimekukuta mume wangu.
Vipi za huko?
Safi. Ah, nzuri.
Maendeleo yanaendelea?
Kuna matumaini kidogo.
Aha.
Yule dada nilokuambia nilikutana naye polisi jana.
Ah,
Alikuja nyumbani na wakati natoka polisi tena sasa hivi amenipigia simu.
ndio.
Yaani simu yake ina matumaini. Kuna kaka ambaye ni shemeji wa yule mume wake, yani pacha wake na yule mume wake.
Ndio.
Ndo alomtoa yule ndugu wake kama nilivyokuambia.
Ndio.
Sasa nataka nikakutana naye break point.
Okay.
Ili na yeye atusaidie kama alivyomtoa mdogo wake na mtoe na shemeji yako wewe ambaye mdogo wangu.
Sawa. Kwa hiyo si ndio umeagana naye uende huko?
Tunaenda wote mume wangu.
Ah, sikiliza mke wangu. Wewe nenda, tusimjazie wingi yani wa watu. Wewe nenda kule ukaongee naye, nadhani atakusaidia tu. Wewe nenda tu mke wangu.
Mume wangu yule si mwanaume mwenzako, tuende kuongea naye.
Nenda, huwezi jua hawa watu wakubwa wakubwa, huwezi jua, hawapendi pengine tuende watu wengi wengi. Umeona? Wewe nenda kaongee naye, atakusaidia tu, usijali mke wangu. Sawa?
Basi sawa.
Ah,
Oneke vyombo vyangu jikoni.
sawa.
Si nitakukuta au unatoka?
Kuna simu naisubiria hapa. Sasa sijui kama utanikuta au nitakuwa nimetoka.
Basi tutawasiliana.
Ah, sawa.
Yaani wala hata usijali. Atatusaidia. Ana roho nzuri sana yule shemeji yangu.
Nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana. Ndugu wangu anateseka.
Kwa sababu yani kiukweli yeye ndo final say. Yaani akisema mwachieni anaachiwa. Yaani watu wengi sana ashawasaidia sana.
Nakutegemea wewe sana yani.
Wala usijali.
Maana mimi na mdogo wangu tuko wawili tu yani. Tuko wawili, tumezaliwa wawili tu. Maana nimepambana, nimehangaika sana. Si unajua hizi kesi zilivyo. Nimehangaika sana. Unafanana?
Yes, nimekwambia pacha yake.
No, unafanana sana.
Yaani unafanana sana.
Nilijua ni yule mume wako.
Hamna.
Nilijua ni yule mume wako.
Mmekaa huko.
Shemeji.
Tafuta huko.
Karibu.
Habari.
Salama tu shemeji.
Aha, habari. Mbona mmekaa huko?
Ah, tumeona hapa ndo pazuri pana upepo.
Umeleta mkuku mkuku shemeji, vipi?
Samahani kwanza shemeji kwa kukusumbua. Lakini tulikuwa tuna shida ndio maana nikaona bora nikuite tuje tuongee. Huyu ni rafiki yangu.
Aha.
Marian, ni rafiki yangu wa miaka mingi sana.
Ah, habari.
Salama.
Huyu mke wangu.
Nimefanana na mume wake sana.
Mimi?
Sana.
Yaani unatoka kule nikajua ni ule mume wake.
Ah, lakini mimi sio mpuzi kama yule.
Nikisema wewe kibonge kibonge kuliko yeye.
Eti wengi wanasema tumefanana, mimi sionage hata kufanana kwetu.
Nimefanana sana.
Aha.
Shemeji, shida kubwa ambayo nimekuitia hapa kwamba juzi wakati namtoa mume wangu pale polisi
Naam. Ndio, ndio.
nilikutana na rafiki yangu pale. Nikaja kugundua kwamba kumbe na yeye ana mdogo wake ambaye yuko pale ndani anakaribia mwezi wa pili saizi. Ana kesi ile ile kama ya mume wangu.
Aha. Kesi madawa.
Sasa katika kuongea ongea na mimi ndio nilikuwa namalizia kumtoa pale mume wangu. Nikaona nimwambie kwamba na mimi na shemeji yangu ambaye anahusika na haya mambo, tujaribu kuongea naye tuone ataweza vipi kukusaidia. Ndio maana leo tumekutafuta ili tuongelee hilo swala.
Shemeji, unajua hata ulipokuwa unanipigia simu na niharakisha, kwa kweli sikujua issue kama ndio hii. Lakini kwa ukweli dadangu, hiyo issue ngumu. Ni ngumu sana. Nisikilize. Ni ngumu kwa maana kwamba nadhani nimeona hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo kujiingiza kwenye masuala ya kumtoa mtu ambaye anafanya biashara ya madawa ya kulevya, aisee, ni kazi sana. Mimi yule nimefanya kwa sababu ni ndugu yangu, kwa sababu ni pacha wangu, ndio maana nimetumia mamlaka na cheo changu kumtoa. Lakini sifanyi kwa mtu mwingine yeyote kiukweli.
Shemeji, samahani lakini kukatisha, naomba umsaidie. Ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, alafu mdogo wake ndio yeye, yani wao wako wawili tu katika ukoo wao. Naomba msaidie.
Pole. Pole, natamani kukusaidia. Natamani sana kukusaidia, lakini tuko katika wakati mgumu. Kipindi hiki sio kipindi cha kusaidiana.
Kaka, kama huyo alivyosema, mimi ni rafiki yake sana.
Naelewa ni shemeji yangu, namsikiliza, namfahamu kwa sababu pia ananilelea vizuri ndugu yangu.
Nakuomba.
Lakini kiukweli
Shemeji, naomba msaidie.
shemeji hapana. Dada, labda nikwambie tu kitu kimoja nikushauri.
Msaidie shemeji.
Tafuteni wanasheria wajaribu kusimamia hiyo issue yake na nini, lakini kwa kweli kutoka huyo kijana kwa kipindi hiki itakuwa ngumu. Sitaki kukudanganya, sijui nikasema kuna hiki kuna hiki, nitakudanganya, nitakupa matumaini ambayo hayapo. Mwisho wa siku unakuja kunitafuta, unaanza kunilaumu.
Sikiliza kaka, huko kote tumeshajaribu sana, naona muda unazidi kwenda tu. Nilipomwona huyu jana wamemtoa yule mume wake, nikaona na mimi nijaribu kwako.
Yule nimemtoa mimi, nimemtumia mamlaka yangu mimi kwa sababu tu ni ndugu yangu, na wengi wanatuona wanatufahamu. Ilifikia hatua mimi nimewahi kuhisiwa nafanya biashara madawa ya kulevya kwa sababu ya mdogo wangu yule. Yule ndugu yangu tukimwona tunavyofanana tukaa kama kitu kimoja.
Shemeji, nakuomba msaidie shemeji.
Hapana shemeji, hapana, hapana. Samahani, naomba niwaache.
Jamani.
Kweli. Samahani kwa usumbufu. Shemeji.
Shemeji, lakini shemeji, angalia, jaribu kufikiria basi unavyoenda, msaidie.
Pole bwana, hapana, hapana. Hapana. Dada. Hapana shemeji. Baadaye jamani.
Sio nimetoa mtu ameniambia atanisaidia, mbona anakataa jamani? Msaada wangu yani najua napata kwako. Ulinihakikishia atanisaidia.
Sikia, usijali. Mimi nahisi labda kwa sababu ameona bado hajakufahamu vizuri au nini. Hebu ngoja tu, mimi nitajaribu kuongea naye tena. Nitajaribu kumbembeleza tena alafu nitakwambia.
Nakuomba.
Wala usijali. Nitaongea naye alafu nitajaribu kumshirikisha na mume wangu pia ili aweze kuongea.
Yaani tumaini langu lilikuwa kwako.
Usijali. Usijali, atakusaidia tu.
Sasa sikiliza, mwisho wa mtaa kabisa huko kuna gari nyeusi inakuja huko mbele yako. Nimekaa mwisho wa mtaa kabisa, mtanikuta sehemu nimekaa na mshikaji. Kibana vipi?
Salama vipi mzee?
Au vipi mzee?
Salama kabisa.
Ah, safi.
Za siku nyingi.
Bomba tu bwana. Ah. Nimekaa najiuliza akina nani? Nasema nani kambeba mke wangu?
Habari.
Vipi?
Poa.
Ehe.
Habari yako shemeji?
Salama, habari sasa?
Salama.
Ndio.
Mume wangu, huyu ndio yule dada ambaye nilikuelezea tukutana naye siku ile kwenye yale matatizo pale kituoni polisi.
Okay.
Mume wangu.
Wewe.
Pole.
Mbona umefanana hivyo?
Na nani?
Yaani nakuona kama yule pacha wako.
Anakufananisha na shemeji.
Ah, mmeonana naye huyu jamaa? Hatufanani.
Mmefanana sana.
Hamna. Yule kwanza unajua mi mzuri bwana yule.
Ona mpaka kuongea. Ah!
Wanafanana sana sana.
Watu wanasema tunafanana, mimi sifanani naye yule bwana.
Hujawahi hata kuwachanganya hata siku moja?
Ah, we namchanganyaje mume wangu.
Ah, wapi. Yaani mimi ningewachanganya.
Tuna tofauti ya ujakara.
Jinsi mnavyofanana shemeji?
Eh.
Yaani kama mtu mmoja, yaani unavyoongea kama yule pacha wako.
Ah. Hatufanani. Kwanza yule pale unajua mzembe mzembe, mimi kidogo niko strong. Alafu mbovu wa macho.
Shemeji.
Umeona anavaa macho.
Mpaka sauti.
Miwani, mbovu wa macho.
Yaani mpaka sauti.
Alafu pia mume wangu sio yeye mwembamba kidogo, yule bonge bonge.
Tuko tofauti. Vipi anasemaje?
Ah, tumeongea na shemeji bwana. Shemeji leo amekuwa mkali. Kasema haiwezekani kabisa.
Kakataa?
Katalia yeye.
Amekataa?
Amekataa kabisa shemeji.
Mimi namwambiaga kila siku yule ndugu yangu ana roho mbaya. Shemeji, mimi nimekaa siku 4 kama sio wiki ndani. Yule jamaa ana uwezo wa kutoa amri tu, mwachieni huyo. Ni mtu mkubwa sana. Mimi nimesota ndani ananiangalia tu. Mimi huyu kila siku namwambia yule ana roho mbaya.
Lakini sikakusaidia.
Anakuja kunisaidia shapata tabu. Nimekaa ndani anakuja, mimi yule ana roho mbaya, wewe mtetee unavyotaka.
Jamani.
Shemeji yangu mimi naomba unisaidie. Najua atakusikiliza kwa sababu ni pacha wake.
Ongea naye mume wangu, msaidie.
Huyu anajua mimi na yule tu hivi. Yule anajifanya msomi, anajifanya na maisha mazuri kwa sababu sijui anakaa Masaki. Sisi tunakaa huku mitaani huku anatudharau. Yule mimi sio rafiki yangu. Kweli tumezaliwa pacha tumbo moja. Lakini mimi na yeye hatuongei. Kidogo tu salamu. Hivi alinipigia simu asubuhi ananiambia, "Oya, njoo sijui upate dina." Nilikuwa nataka hata kwenda nisiende.
Amna basi nikwambie huyu kakake anampenda sana. Ila tatizo yeye mambo yake tu.
Kwa hiyo mimi ndo na matatizo.
Ndio. Mume wangu ana matatizo.
Yaani kwa kufanana huku atakuwa hata na roho kama ya kwako. Wamefanana sana.
Kishule shule ndo kinamsumbua. Kwa hiyo yeye amesemaje? Kwanza mnanishangaza kusema amekataa.
Kasema sasa hivi mambo magumu, haiwezekani.
Mambo magumu wapi bwana? Kumsaidia mtu kuna mambo magumu.
Hivi unajua bado nashangaa ni siamini kama huyu ni tofauti na yule. Yaani bado yani siamini kama ni tofauti.
Kwa nini?
Unajua nataka kuongea nini, anavyonyanyua mikono kama yule.
Wako tofauti, sema kwa sababu hujawazoea.
Ah, siamini.
Ukiwazoea tu.
Mkiwa familia moja unajua tena. Okay, mimi nitaongea naye kwa sababu naenda kwenye chakula chao hicho cha jioni. Wewe si utakuwepo pia?
Ndiyo nitakuwepo. Lakini wewe ukiongea naye unakuwa na uzito zaidi.
Naongea naye mimi. Mimi ndo nitaongea naye. Atakujulisha Oshem. Pole bwana, mambo yataenda vizuri, nitaongea naye. Jamaa licha ujeuri wake mimi namweza.
Ah, nakutegemea sana shemeji yangu.
Basi haina shida.
Nakutegemea sana.
Haina shida.
Kwa hiyo tunaenda nyumbani wewe.
Ah, mimi nipo namsubiri Mrutu.
Usianze hayo mambo yako mume wangu, usianze.
Huyu naye kama huyu kama shemeji yake. Huyu hapa si nyinyi kwa nini mnadharau sana?
Polisi sio pazuri shemeji.
Mimi sitaki matatizo.
Mimi haya mambo sifanyi bwana. Ah, naweza.
Polisi pabaya.
Shemeji.
Ah, nakutegemea sana.
Mimi naenda nyumbani, usichelewe kurudi.
Haya, hamna neno. Hamna neno, hamna neno.
Ngoja ni drop huyu basi.
Karibu wageni mtokao mlimana visiwani, mfikapo ndani ya bongo msifumbe macho.
Naam. Ndio nataka kutoka sasa hivi mke wangu. Eh? Kwani huyo msichana bado uko naye? Yaani mke wangu wameshindwa kukusaidia kweli? Eh? Huyo msichana bado uko naye? Hayupo. Sasa sikiliza. Unajua mke wangu mimi hata sielewi. Nisikilize basi. Mimi huyo mwanamume mwenzangu mimi nitakuja kuongea naye. Wewe mpigie simu yule msichana, ampigie simu ili tuje tumuone tuongee naye vizuri. Mimi nitakuja kuelewana naye vizuri. Mimi ujue yeye mwanamume na mimi mwanamume, nataka tutaongea naye vizuri. Sawa. Mimi ndo nilikopo nataka kutoka mke wangu. Wewe nisubiri hapo hapo mimi nakuja. Wewe mpigie simu kwanza yule msichana. Mwambie ampigie simu huyo shemeji yake. Mimi nitaongea naye mke wangu. Mimi mwanamume mwenzie tutaweza tukaelewana. Wewe pengine umeshindwa kujielezea tu. Sawa mke wangu?
Nakuja basi, wewe nisubiri hapo hapo. Wewe mpigie simu kwanza. Alafu unijulishe sasa. Ah, sawa. Okay, mimi nakuja inshallah, niko njiani. Hapa.
Kikao kitakuwa ni Central pale saa 10. Ndio kamanda akasema saa 10 ndio tukutane hapo. Hatufanyii Wizara ya Mambo ya Ndani, tunafanyia Central. Asubuhi tulikuwa tufanye Wizara ya Mambo ya Ndani pale, lakini kukatokea dharura, kwa hiyo tutafanyia Central. Nitakupigia, niko kwenye kikao, nitakupigia nikupe maelekezo, lakini saa 10 njoo Central pale. Okay. Samahani.
Hamna taarifa.
Samahani sana. Ndio jamani.
Bwana, huyu ni mke wangu mimi.
Aha.
Sawa. Nadhani umeonana naye na amekuja kunielezea mimi.
Nimeonana naye asubuhi. Ndio.
Lakini inaonekana kama umemkatisha tamaa ndugu yangu.
Hapana, sijamkatisha tamaa, in fact na nimemweleza, sijui labda kukueleza shemeji, kumwambia ukweli bwana.
Kanieleza, ndio maana nikamwambiaje mimi nije.
Aha.
Umeona, mimi na wewe wote wanaume. Tunaomba msaada wako kwa hali na mali ndugu yangu.
Ya.
Yaani kiubinadamu. Mimi nachokuomba, sitaki kumpoteza shemeji yako.
Ndio.
Sasa naomba utusaidie, utusaidie. Yaani fanya kama umetuweka kama ndugu yako, ndugu zako sisi.
Sawa.
Umeona bwana?
Ni kweli. Sasa ndugu yangu, hii issue ni kubwa. Issue ya madawa ya kulevya ni issue nyeti. Unajua eh?
Ndio.
Wewe unajua mheshimiwa anapopiga vita madawa ya kulevya. Sasa mimi naogopa kujiingiza moja kwa moja kwenye hili swala, litanikosti mimi.
Hapana. Yaani Mwenyezi Mungu atatusaidia, atakusaidia. Yaani hiyo naomba ndugu yangu.
Kaka, ukisema Mwenyezi Mungu atanisaidia, pia tuangalie, naweza nikapoteza kazi.
Kiubinadamu au vipi mke wangu? Ndio maana nikasemaje Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa sababu wewe uko ile sehemu. Sisi tunataka msaada kwako ndugu yangu.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja tu.
Wako wewe. Ndio.
Mimi napenda sana kusaidia watu.
Ndio.
Hata mdogo wangu yule ni pacha mwenzangu yule. Yule mtoa loka pale. Huyu amemuona.
Ndio.
Yule ni pacha mwenzangu, sisi tuko mapacha kuwa na doto.
Ndio.
Nimeingia lawama ya hali ya juu. Mpaka ofisini wamenipa onyo. Sasa nikasema sijishughulishi tena na masuala haya. Na ndio maana huyu shemeji nimemwambia kwamba mimi siwezi kufanya.
Hapa
Sawa, ana urafiki na yule shemeji yangu, mke wa pacha wangu yule, lakini
nakuomba ndugu yangu. Yaani wewe kama mwanamume mwenzangu, tumuondoe huyu. Huyu ni mke wangu. Tumuondoe. Yaani mimi kama mwanamume mwenzio naomba kwa hali na mali, naomba utusaidie ndugu yangu.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hili swala linahusu wakubwa wote, wakuu wa vituo, makamanda wote.
Ndio. Ndio.
Hili sio swala la peke yangu. Of course naweza nikawaeleza tu, lakini unajua tena dunia hii mambo ya pesa yatahitajika.
Sawa. Hapo tumejipanga kipesa.
Nimejipanga vizuri.
Tumejipanga. Sasa sijui kinaweza kikatakiwa kiasi gani.
Unajua kwa issue kama ile si chini ya milioni 20.
Bwana hapo parefu. Unasemaje?
Kaka, ndio maana nilimwambia shemeji, nilikuwa na maana yangu nilimwambia shemeji kitu imekuwa ngumu.
Ndio maana nikakwambiaje, naomba utusaidie ndugu yangu, naomba utusaidie.
Yaani huo ndio msaada wangu mkubwa.
Bwana, naomba tupunguzie japo kidogo la.
Niko kwenye kikao. Hapana, Central nimeondoka, nimekuja huku. Nasema hapo Central nimetoka muda sio mrefu, niko huku, kuna sehemu niko na kikao. Hebu nisikilize, niko na kikao. Samahani. Wanasumbua kidogo makamanda. Sasa hapa niwaambie kitu kimoja. Kiukweli kushuka kutoka kwenye milioni 20 itakuwa kazi.
Nakuomba ndugu yangu, basi sasa sikiliza. Yaani hiyo ndo final say. Naomba utusaidie milioni 15 sisi tunakupa, unasemaje? Naomba utusaidie mjomba.
15 ndugu yangu. Natamani kuwasaidia lakini milioni 15 ndugu yangu. Issue ya madawa kulevya.
Ndio nakwambia.
Mheshimiwa anavyohangaika kupiga vita madawa kulevya, wanazungumza swala la milioni 25.
Ndugu yangu, hujui msaada unaotusaidia wewe na sisi tutakusaidia nini ndugu yangu? Tuondoe kidogo kwenye mali, tuweke katika hali sasa msaada wako.
Hiyo hela mmekuja nayo?
Hela mpaka tukachukue. Mpaka tukatoe benki.
Yaani hiyo haina wasiwasi, milioni 15 ipo. Yaani ipo mpaka tukaitoe benki. Hata ukitaka tuandamane tunaweza tukaenda kuandamana tukaenda kuchukua.
Haina haja. Wala haina haja. Mkuu. Yuko kituo gani?
Eh?
Kile kituo gani yuko? Alimchukua?
Central.
Yupo hapo hapo Central. Hapana, hapana. Hebu ngoja, ngoja. Kumbe ulimhamishia Central eh?
Walimpeleka Kilwa Road, wamemhamisha Kilwa Road ndio wamemleta Central.
Yeah. Sasa fanya hivi.
Ndio.
So, muda gani tunaweza tukaipata hiyo hela? Mimi niende saizi nikakae na wakubwa, msinipe kwanza hiyo hela mpaka niwasiliane na wenzangu.
Tupe kama masaa matatu au mawili au manne.
Sasa uhakika jamani,
Uhakika, yani hiyo uhakika.
hii tunasaidiana.
Na mimi nashukuru ukitusaidia.
Msiingize mtu mwingine yote mkamwambia unajua mambo ya kazi.
Hapana, tuwezi tukamwambia mtu yote.
Tusije tukaribiana kazi, si ndio?
Sawa.
Sawa ndugu zangu.
Sawa.
Basi sawa.
Sawa.
Mi wacha niwahi ofisini na kikao.
Haya.
Central pale.
Nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Shukrani.
Tunakutegemea kaka.
Asante. Ah, msio na wasiwasi.
Sawa.
Tunakutegemea sana.
Wewe umeshuhudia mdogo wangu nimemtoa kidogo tu.
Nimeona.
Haya.
Sawa.
Ndio bwana. Eh?
Eh?
Hapana.
Hesabu basi.
Ah, hela ya hesabu hadharani kaka.
Ah, maanake usije ukasema oh mara.
Hapana, hizi hela huwezi kuhesabu hela hadharani. Haina shida, haina shida. Hii hapa tunaenda kukaa na wakubwa.
Ndio.
Taarifa leo leo. Unaweza kushangaa tunakupigia simu kamchukue kijana.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Nashukuru sana.
Hamna neno. Jamani, hii ndio hivyo kusaidiana.
Asante sana.
Haya, twende.
Dada, tunashukuru sana.
Jali.
Sasa
Basi jamani,
Haya,
tusikae kwa sababu
tutakutana.
asante.
Haya.
kuna watu wanatusubiri kule.
Sawa.
Haya, asante.
Sawa.
Sawa?
Sisi tunahitaji tu msaada wako.
Hamna neno.
Tafurahi. Tutageana zaidi ya hivi.
Tunakutegemea jamani.
Ah, usijali.
Haya haya.
Sawa. Maanake mimi kichwa kinanizunguka. Maana wewe usipokuwa nalala mimi siwezi kuwa nalala.
Habari za saizi jamani.
Tunakushukuru sana mume wangu.
Salama.
Samahani kaka.
Bila samani.
Naweza kukaa kidogo?
Na unaweza.
Sorry, huyu jamaa ameondoka hapa sasa hivi, mnamfahamu vizuri? Ni nani hapa?
Kwani vipi?
Huyu jamaa bana, labda nikuonyeshe tu kwanza hapa. Huyu jamaa ndiye huyu au sie? Si ndiye huyu hapa?
Ndio huyo huyo.
Huyu jamaa ni tapeli hatari. Anatafutwa hatari.
Tapeli?
Hey, unaweza ukamzuia akabaki baki hapa, nimewapigia simu polisi waje kumchukua. Pigie simu mzuie.
Unaniambia ukweli ndugu yangu?
Si ndio huyu? Mimi nishapigia simu polisi.
Ujue lakini hawa kwa mapacha ujue.
Hawako mapacha.
Inawezekana kweli ni pacha wake.
Inawezekana lakini huyu. Lakini
Kweli wako mapacha.
Kwa sababu huyo pacha yake pia alikamatwa na polisi aka.
hapana, mimi nataka niwaambie kweli ni yeye.
Kweli ni pacha wake.
Mpigie simu sasa hivi kwanza, wewe mpigie simu. Mimi nilikuwa namwangalia pale muda wote, naangalia mnaongea naye na
Sasa kwa nini hujakuja kutuambia basi na wewe mpaka tumempa hela rafiki yangu?
huwezi kuingilia mazungumzo ya watu.
Tumempa hela unajua.
Nilichofanya mimi nimewapigia simu. Mmempa hela?
Tumempa hela milioni 15.
Ha, kawatapeli.
Ni yule pacha wake.
Hapana.
Hapatikani.
Unaona sasa?
Ngoja nimpigie yule dada.
Mpigie.
Kawatapeli. Yaani tapeli mkubwa kawatapeli, mimi ndo nawaambia. Milioni za nini sasa mnampa hela zote hizo?
Unajua sisi tuna matatizo ndugu yangu.
Mungu wangu. Mungu wangu keshawapiga.
Na huyu dada hapatikani.
Ah, ndo mmekwisha. Haki ya Mungu nawapia mmekwisha. Yaani kawatapeli.
Anatafutwa yule hatari.
Shaibiwa mke wangu.
Maskini.
Mungu wangu.
Ah.
Hapana mdogo wangu tena hataki kweli.
Milioni 15.
Milioni 15 ndugu yangu.
Oh.
Shaibiwa mke wangu.
Ah, basi unajua
Nisamee mimi mume wangu. Nisamee mimi.
Nenda kutoa hela yangu ya biashara.
Nisamee mimi, sikujua mume wangu.
Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo,